Ya ndugu yake. Na mimi Kivuti na kutolea kofia. Alipewa kiti ya JB Muturi, Lene Kivuti. Akasema huwezi umiza ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, unipatie. Unaona? At least Kivuti ni muungwana, nilimheshimu sana kwa sababu yeye si maskini. Akasema yeye anataka kukaa na watu yao na hataki kuumiza ndugu yake. So hata wewe Kathuri, hata kama unataka kuwa waziri, ati Muriithi atolewe, mbona wewe unataka kuchezea dansi juu ya kaburi ya ndugu yako? Kwa nini unataka kiti ya ndugu yako? Huyu Muriithi ni kijana mdogo, wewe unampiga mkiwa na Kiraitu, nyote wawili ndio mnataka hii kiti ya huyu kijana. Huyu ni mtoto mdogo. Wewe Kiraitu ni mzee, ulikuwa waziri, ulikuwa gavana. Wewe Kathuri umekuwa senator. Mbona mna shida pale kwa Ruto mkiendea huyu kijana ya hapa Igembe atolewe kazi mchukue? Si ni ndugu yenu? Why do you fight your own brother? Wameru kwani imekuwa nini? Sasa hii ya Rigathi Gachagua mlichukua mkapiga ndugu yenu mkachukua. Sasa huyu Muriithi unataka kupiga. Itakuwaje sisi watu ya mlima? Ruto anatutumia kumalizana. Ati sasa alitoa Linturi mtoto ya nyumbani akachukua Muriithi. Sasa ati atoe Muriithi aweke Kiraitu ama Kathuri. Sisi wa Meru tunachezewa. Huyu Ruto ametubeba ufala. Kama wewe Ruto, wewe unataka kupeana kiti kwa event. Tangu zamani hapa tumekuwa na mawaziri wawili. Wacha Muriithi kutoka Igembe aketi hapo. Wewe uende uchukue kiti moja huko kwenu Rift Valley, ama yule ulipatia watu ya Raila. Hawakupigia wewe kura, ufukuze moja upatie Kiraitu ama upatie Kathuri na huyu Muriithi akae. Lakini si utuchezee sisi. Unatoa huyu unaweka huyu, alafu unatudanganya Wameru, unatusaidia ati unatuheshimu. Kama unatuheshimu wewe William Ruto, kwenda toa kiti moja Rift Valley, kwenda toa kwa Raila. Hao watu hawakupigia wewe kura, nyang'anya moja, lete hapa Imenti, hao watu walikupigia kura. Lakini don't bring musical chairs hapa Meru. Unatoa huyu, unaweka huyu, unatoa huyu. Unataka sasa kupiganisha Waigembe na Waimenti. Tunakujua. Na hiyo ni mpango ya William Ruto. Hata huyu Munya, Peter Munya, alikuwa anamtafuta ampatie kiti ya Linturi. Munya akakataa, apiganishe Watigania na Waigembe. Na hiyo ndio kazi ya William Ruto. Saa hii ndio kitu anapanga. Ati anyang'anye Muigembe kiti apatie Muimenti. Ndio watu ya Imenti na watu ya Igembe wakosane. Na hiyo ndio mpango yake ya kupiganisha sisi, kupiganisha jamii. Na hiyo kitu hatuwezi kubali. Tafadhali.
Naam, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunashukuru sana. Umepata nafasi ya kuongea na Kawira Mwangaza kuhusu kujoin upinzani wenu?
Mimi tangu Kawira apate matatizo hapo mbeleni nilikuwa naongea na yeye nikiwa kwa ofisi sana. At least nampatia a shoulder to cry on. Tangu mimi sasa nilipata matatizo, mimi ndio nalia zaidi hata kuliko yeye. Sasa unless nimtafute tulie sote pamoja, mimi nikaamua kuliko kulia, wacha nijitokeze ning'ang'ane na huyu jamaa ameumiza sisi. Mimi naambia my sister, don't walk alone, you go nowhere. Buffaloes don't move together in a herd because they love one another. They move together because of the danger of walking alone. Niliona juzi Soprano ametumana mikutano ya Kawira anapigwa kama swara. Hiyo ni makosa, huyo ni mama. Hata wewe Soprano, kama unataka kupigana na mtu, tafuta mwanaume size yako, hata kama ni mrefu kidogo kuliko wewe, kuliko kupigana na huyu Kawira. Huyu ni mama, this is a lady. Mnapiga yeye kama swara mikutano yake ya okolea, mnatuma polisi, mnapiga tear gas. Hiyo ni mambo ambaye haifai. Niambie Kawira Mwangaza, my sister, please don't walk alone. I know you are hurting, you are in tears. You have brothers and sisters you can work with. If you walk alone, you will not get far. Wacha tutafutane, Peter Munya, ndugu yetu, Mithika Linturi, Kawira Mwangaza, mimi niko hapo. Let us work together for the sake of our people. Because Kawira cannot be my enemy. Kawira cannot be the enemy of Linturi or Munya. Sisi watu ya Meru na watu ya Mlima tunajua adui yetu. Let us not use energy fighting each other. Wacha sisi zote tuungane, energy yetu yote tuelekeze kwa adui ya Mumeru na ya Mlima Kenya, na kila mtu anajua adui yetu ni nani. That is all I can say, but the decision is hers. Wewe ni mama wetu, tunamheshimu, ataamua vile anataka, lakini hiyo maneno ya kumuumiza na vile alihangaishwa hapa, mimi nilihuzunika sana. We don't fight women in our community. Na wewe Soprano, hapana sikiza Kasongo. Kama kwao wanapiga wamama, hapa kwa mlima, we don't fight women. Our work is to love our women and to protect them and to take care of them. Muachane na Kawira, amefukuzwa, allow her space. Apange mambo yake ile Mungu atamwezesha, ile itatokea itakuwa vile itakuwa.
Naam. Naam. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa hii nafasi na kuongea na Wameru. Tunashukuru sana. Asante. Mutegeri wa Weru TV na Kameme cionthe cia Meru ira ci kiri mubango yo tukubarua ritu buchukiri nkatho no tubakwithirwa bwina batwi kiri utukubarua tukari na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, niwe mutongeri.